Mnyika. Yes, Mnyika nilimuona akijaribu kumsafisha Mbowe, lakini kiukweli I don't know kama wanaweza kumsafisha Mbowe ama nini, kwa sababu hawa hawa kina Mnyika, no, Mnyika hakuwepo, lakini uongozi wa sasa walitumia nguvu kubwa sana kumchafua Mbowe, na sio kumchafua, pengine ni kweli wale waliokuwa na mtuhumu, lakini haiwezekani sasa hivi uje useme unamsafisha. Kwangu mimi haingii akilini. So is either Mbowe ana matatizo ama mnataka kutupiga kamba, kwa sababu katika siasa kitu ambacho yani chochote kinaweza kikatokea. Ni juzi juzi tu walituaminisha mingi kuhusu Slaa, na sasa hivi uko mbele kawa mtakatifu tena. Kwa hiyo wanasema hakuna adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu. Ni sisi tu wananchi wa kawaida mitaani mara nyingi tunaoanza vurugu, kuchukiana, lakini ndani kwa ndani kwenye wanasiasa chochote kinawezekana. Yani ni zaidi zaidi kwangu mimi naona watu wengi wanaangalia maslahi. Kwa hii pia sitaki niangalie sana, labda tuisikilize zaidi, sasa sijaisikiza.